Lakini ukianzia number 2, you are going to be number 3, I tell you. You are going to be number 3. Jambo langu la mwisho ni chama chetu cha ODM. Mimi ninatambua Sifuna as the Secretary General of ODM na Osotsi kama deputy leader ya ODM. Raila alipokuwa wakati hapo awali, Raila declared that the official spokesperson of the party is Edwin Sifuna. That is the reality in law. Kwa hivyo mimi nataka niwajulishe Sifuna yuko kwa ODM kama vile Orengo yuko kwa ODM. Ya mwisho kabisa kabisa kabisa, mimi naomba Wakenya, political parties are being swallowed. One by one, they are being swallowed. Wameswallow ndugu yangu ambao namheshimu sana, kama there's somebody I respect in Western Province ni Musalia Mudavadi, lakini chama chake imemezwa. Chama cha Ford Kenya, nilikuwa hapo ndani ya Ford Kenya, wameanza kuitafuna polepole, na ODM wanaanza kumeza hiyo chama cha ODM. Hatuwezi kubali political parties to be swallowed. Lazima tuwe imara, Kenya iwe nchi moja na democracy must prevail. I was just forgetting to say this thing as in conclusion. I was a lawyer when Ouko Robert, people were charged with the murder of Robert Ouko. When you want to know the police are lying, you look at the statements they are making. In the Ouko murder trial, they said Ouko committed suicide, alafu akajichoma yeye mwenyewe. Hata Wetangula anajua hiyo maneno ya Ouko. Sasa nimesoma mahali ikisemekana ati polisi wanasema ya kwamba in the death of Jirongo there was no foul play. There was no foul play. Even an accident is a crime. Somebody can cause death through an accident, actually commit murder. And from what my friend Khaniri said, na tuseme kwa sauti moja, Jirongo did not die a natural death. Huyu shujaa, lazima maswali zijibiwe. Huyu shujaa, lazima maswali zijibiwe, tujue ukweli iko wapi. Kwa hayo mengi, asanteni sana.
Asante sana Governor Orengo. Kabla sijakaribisha gavana wa Kanairo Mheshimiwa Sakaja, ningependa kutambua marafiki wa CJ ambao wako hapa. Professor PLO Lumumba, just stand and wave. We recognize you. Dr. Barak Muluka, we recognize you. Mr. Tom Modi, tunakutambua. Honorable Monde Mathare North, alafu pia tunatambua ndugu yetu Rashid Echesa, chairman wetu, we want to recognize you. Nakaribisha Mheshimiwa Governor Sakaja.
Haya. Familia ya Mheshimiwa Jirongo, the spouses and the children, General Superintendent wetu Reverend Ken Adiera na viongozi wa kanisa, viongozi ambao mko hapa, vamama, vapapa, vamivosi, mlembe vosi, mlembe handi, mwami isominywe. Kwanza ni kusema pole.
Poleni sana, tumepoteza kiongozi wa nguvu. I have seen the children, I have seen you speaking. Tulikuwa juzi pamoja nyumbani. No one can feel the pain that you feel after losing your father. I just want to assure you that we, the friends of CJ, we will stand with you. We will not leave you alone. Tunajua mambo mingi ambayo CJ alikuwa anafuatilia. Speaker, you remember we sat recently with him and Karen. Nimesikia kuna mambo inaulizwa ya mali kule Ruai. Mimi kama governor wa Nairobi, mali ya CJ haitaguswa na mtu. I want to assure you. Haitaguswa na mtu yoyote. Tutailinda. CJ alikuwa rafiki wangu wa dhati. Leo nimeshangaa Sifuna anasema ati alimpatia pesa kusimama senator, na mimi nilikuwa nasimama. Na kusema familia ati mlipigia Sifuna kura. Na hawa ni wengi sana, wangekupigia singekushinda. Na mimi nikakushinda. CJ also supported him, but I think he was supporting all his young brothers. CJ alikuwa ananifunza mambo mingi. He would come home, akikaa nyumbani, naona ameongea na house girl, house girl ameenda kwa fence. Kumbe kuna kitu inaitwa enderema. Anachuna kwa fence na ni mboga. Tunakula ugali naye. He taught me so many things. So it's a loss that I feel personally. And as we've been talking, we will continue supporting. Sijakuja peke yangu, niko na mawaziri kutoka Nairobi County. Ningeomba tu wasimame niwajulishe. Tuko na Johnston Mukabwa ambaye alikuwa rafiki wa CJ, yeye ni director Nairobi Water Company. Tuko na Patrick Analo, kijana wetu wa hapa, chief officer wa planning. Tuko na Oscar Egaida pia kutoka hapa, yeye ako in charge mambo ya michezo na sports. Tuko na waziri wetu Mulama ambaye ni in charge of education na mambo ya ECD, Brian Mulama. Tuko na Gladwell pia ako hapa, chief officer wa agriculture. Tuko na county secretary kijana wetu kutoka Ikolomani anaitwa Godfrey Akumali. Asanteni sana kwa kuja na sisi. I think all I will add because of time na watu wameshaongea ni kwamba ijulikane kweli tunataka haki itendeke. Haki lazima itendeke. When I listened to my brother Khaniri juzi akizungumza, after speaking to CJ at 11 and CJ leaving Karen going to Gigiri, how he ended up in Naivasha, that mystery must be solved. We want justice, and seeking justice is not political. I like what Mheshimiwa Laule amesema. To know a crime, you must know the motive. There's what we call mens rea and actus rea. Who would have wanted CJ dead? Is it business? Is it politics? We want justice. CJ si mtu wa kufa tu hivyo.